Afrika unaonyesha kuwa iwapo kungekuwepo na uchaguzi leo hii, Naibu Rais William Ruto angeshinda uchaguzi kwa asilimia 49.2, huku kinara wa ODM Raila Odinga akiwa wa pili kwa asilimia 45.1. Paul Muniu na taarifa hiyo kwa kina.
Katika utafiti uliofanywa kati ya tarehe 21 Februari na Machi 5 mwaka huu unaonyesha kuwa naibu wa rais William Ruto anaongoza kwa asilimia 49.2 akifuatiwa karibu na Raila Odinga aliye na asilimia 45.1 huku Kalonzo Musyoka akifuata na asilimia 2.9.
So William Ruto still leading by 49.2%, Raila coming second at 45.1%, Kalonzo Musyoka at 2.9%.
Kulingana na utafiti wa maeneo, Ruto anaongoza katika eneo la Mlima Kenya na Bonde la Ufa kwa asilimia 74.3 na asilimia 67.7 mtawalia.
The effect and the impact of the same again is visible. The loss that is likely to be realized by the two alliances if it doesn't come in again is likely to is calculable now.
Raila naye akiongoza kwa maeneo mengine yote, kwa akiongoza katika maeneo ya Nyanza na ya Pwani akiwa na asilimia 79.5 na asilimia 64.2 mtawalia. Mizani pia iliangazia viongozi walio na ushawishi mkubwa katika kuchaguliwa kama manaibu wa urais iwapo vinara wao watashinda. Katika upande wa naibu urais William Ruto, Ndindi Nyoro, Anne Waiguru, Alice Wahome na Rigathi Gachagua waliorodheshwa kama washawishi wakubwa. Ndindi Nyoro hata hivyo aliibuka kuongoza katika utafiti huo. Peter Kenneth, Peter Munya, Martha Karua, Lee Kinyanjui, Sabina Chege, Jamleck Kamau na Nderitu Mureithi nao wakaorodheshwa kwa upande wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, huku Lee Kinyanjui akiibuka kuongoza na ushawishi mkubwa kama anayefaa kiti cha unaibu rais iwapo Raila atashinda uchaguzi.
Now on the other side of Azimio, Lee Kinyanjui has been rated as the best person to come in and become the running mate and possibly the deputy president of the Republic of Kenya if Raila Odinga takes power.
Utafiti wa umaarufu wa vyama vya kisiasa na ulionyesha kuwa muungano wa Kenya Kwanza una umaarufu wa asilimia 49.2 huku Azimio ukiwa na asilimia 45.5 huku OKA ukishikilia nafasi ya tatu na asilimia 2.3. Kaunti za Kiambu, Wajir, Kilifi na kaunti ya Marsabit nazo ziliangaziwa hii leo kubaini umaarufu wa washindani wa uongozi wa kaunti, huku Patrick Wainaina kwa umaarufu Jango akiongoza kwenye kaunti ya Kiambu. Paul Muniu, runinga ya TV47.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i.